Tunakupenda, tunakupenda, wewe ni Mungu wetu, tunakupenda, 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 wewe ni Mungu wetu. Tunakupenda,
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 tunakupenda, Nilifurahi waliponiambia twende nyumbani mwa Bwana.
wewe ni Mungu wetu. Nilifurahia waliponiambia twende nyumbani mwa Bwana.
Twende,
Nyumbani mwa Bwana,
twende,
nyumbani mwa Bwana,
Bwana, twende,
nyumbani mwa Bwana.
Bwana, nilifurahia waliponiambia twende nyumbani mwa Bwana.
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 Twende,
nyumbani mwa Bwana,
twende, sisi twende,
nyumbani mwa Bwana, nyumbani mwa Bwana,
twende,
nyumbani mwa Bwana.
Ni wewe, wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana, wewe,
Ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana,
Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana,
ni wewe, oh, ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana,
Bwana, ni wewe, twakupenda, wewe,
ni wewe, ni wewe, Ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana,
Bwana, ni wewe, wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana,
ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe,
ni wewe Bwana. Yes.
Asante, asante, asante. Tunapoenda kumkaribisha mnenaji wetu wa asubuhi, naomba tushangilie kwa nderemo na kelele tunapomkaribisha.
Hallelujah. Hallelujah.
Amen. Amen, amen. I just give you 20 minutes.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe tena. Nafurahia kuwa mahali hapa na namshukuru Mungu kwa kuweka nyinyi wote mpaka mahali hapa. Kila mtu ako salama na mnapendeza. Ambia jirani yako unapendeza. Mwambie Yesu anakupenda. Mnapendeza kweli. Kwa Yesu mnapendeza. Amen. The first Bible study nimekuja na kila mtu anapata kiti yake. So leo ilikuwa youth service na nafurahia kuwa mahali hapa. I'm happy to be a part of it. Na Bible study ya leo title yake nimeipea The Good Shepherd. The Good Shepherd. Kila mtu anajua mchungaji. Basically si hata mchungaji wa church, hata huko nyumbani kuna hawa watu wenye wako na mifugo, wachungaji. Kuna wakati wenye unapeleka mifugo yako nje, wanaenda malishoni. Vivyo hivyo kwa Yesu, Yesu ni mchungaji wetu na sisi ndio mifugo yake. We are his flock. Na kitu ya kwanza tunataka tujifunze leo, utajua aje kama you are among the flocks of Jesus? Kitu inakuonyesha that you are one of us ama you are one of the flocks is that you hear his voice. Unasikia sauti yake. Unajua ni Yesu anazungumza na wewe. Na husikii tu, you hear his voice and follow him. Unamsikia na unamfuata. Kuna watu wenye wanasikia tu lakini hajui atafanya nini. Lakini pia lazima umfuate. Na hapo ndo maana tuko na Biblia inatuongoza. Hapo kila kitu iko hapo ndani. Na Yesu kulingana na Biblia, he is a good shepherd. Yeye ni mchungaji mwema. Kwa nini? Kila mchungaji huwa anajua kila kondoo wake. Na pia kwa Biblia inasema, inanionyesha that he knows you by your name. Anakujua na jina lako. He knows each and every one of us. So there is a personal connection between me and Jesus, between you and Jesus. A personal connection kati ya mchungaji na kila kondoo wake. He knows you by name. Kwa Biblia kuna mahali inasema anakuita na jina lako. Unajua unaweza sema ametuita, lakini kuna mtu mahali anasema wa ameniita yes, lakini kenye napitia hadi mimi sioni, ako na doubts. Lakini the Bible makes it clear that anakujua na jina lako. Amen. So kwa wale wana take notes, point 1, Jesus knows you by his name. So hapa tunaenda kuipata from the book of John chapter 10 verse 3. John chapter 10 verse 3. Nasoma in English. Inasema, the gatekeeper opens the gate for him and the sheep listens to his voice. Point number 1, you know your shepherd's voice. Unajua ni mchungaji wako anakuongelesha ama anakuita.
Unajua sauti yake. Amen. Kila mtu anajua sauti ya Yesu. Akikuongelesha utajua ni wewe, kwa sababu amesema he has a personal connection with you. Amen. Point number 2. He goes before you. Kwa kila njia yenye unapitia, be it changamoto, on the good ways amepitia hapo. He knows that path is safe for you. Ako hapo kwa ajili yako. He guides you. Hapa tunaipata from the book of Psalms chapter 23. Inasema chapter 23 verse 3. He refreshes my soul. He guides me along the right paths for his name's sake. Anajua mahali anakupeleka, anajua hiyo njia. Kwa hivyo in anything you are going through, be happy that you are going through it, kwa sababu kuna mtu mwenye amepitia hapo, anajua kenye iko mbele. He is already before you. Hakuna kitu mbaya itakupitia hapo. Although utaona ni mbaya, but it cannot harm you, kwa sababu yeye anakujali. Amen. That's point number 2. He goes before you. Ama unaweza andika he guides you. Anakulinda. Number 3, he values you. Ambia jirani yako he values you. Anajua thamani yako. Kwa kila mahali uko anajua thamani yako. We are proven in the Bible from the book of Matthew chapter 18. Chapter 18 inasema inaonyesha that even though kuna 99 saved people ama 99 new creatures, but that one lost one akirudi, akipatikana kuna furaha. He knows your value, each and every one of you, kila mmoja wenu. Kwa Yesu hakuna mwenye atasema I am greater than you. Ndio maana kwa Mungu tunasema we are all equal. He knows our values. Ambie jirani yako anajua thamani yako. When you walk in Jesus, be proud that he knows you. Amen. Number 4, he restores you. There is restoration in Jesus. Having a good shepherd, he restores you. Tunarudi from the book of Psalms chapter 23. Anasema verse 3, he refreshes my soul. Even though unapitia changamoto mingi, like to the part that you are frustrated, si ndio? Kuna ile part unapita hadi wewe mwenyewe unasema mbona sasa nipitie hapa? Kama Mungu ananiona mbona nipite hii? Lakini by the time unapitia hiyo, after it you learn from it, then unakuja kujipea moyo unasema heri Mungu alinipitisha hapo, nilijifunza kitu. Like in any part of life later that utapitia the same thing, you will have the guidance from him. He is a good shepherd. He restores you. There is restoration in him. Even though uta lose hope, he is there to give you hope again. He is there to restore you. He is there to nourish your soul. Amen. Point number 5. He protects his flock. In Jesus there is protection. Amen. Kuna tofauti ya ukiwa peke yako, ukiwa umepotea na ukiwa na mtu mwenye anajua mahali anakupeleka. Yaani ukiwa like for example, imagine umekuja to a new area, then haujui vile iko. Kuna mahali unafaa ufike na uko peke yako. Wewe unapitia hata wewe uko na uoga, kuna mahali unapita unasema like hadi hapa sioni nikipitia hapa. Lakini ukiwa na mtu mwenye anakuguide unajua huyu anajua mahali ananipeleka, I am safe with him. That's just like a father and his child. Like mtoto anajuanga akiwa na baba yake hakuna mtu anaweza mguza, hakuna kitu mbaya inaweza mfanyikia. But akiwa peke yake huwa kuna vitu hawezi fanya, anakuanga na uoga fulani. That goes the same with the flock and their shepherd. Having a good shepherd means that you are protected in him.
Amen. Number 6, he provides for us. Going back from the book of to the book of Psalms chapter 23, the Lord is my shepherd, I shall lack nothing. In Jesus there is everything. Ambia jirani yako, hiyo kitu unatafuta kwa Yesu iko. Hiyo kitu unatafuta ako nayo, atakupea. Just pray to him, stick and be faithful to him. Atakupea. He is your shepherd. He knows that you need it. Anajua unaitaka. Anajua unahitaji. Haezi acha, like even though atakupitisha mambo, but at the end of it utapata kenye unataka in him. Amen. We believe in him, si ndio? Unaomba ukiamini, unajua hadi kama sijui itatoka wapi, lakini najua itakuja. Number 7, he promotes unity. Anatuweka pamoja. In Kenya kuna Christians, ndio? In South Africa kuna Christians, in America kuna Christians, Europe, Philippines, all over the world, si ndio? Lakini nini huwa inatufanya tukae united? Jesus Christ. We are all a part of his body. Yani, he gathers his flock. Hata ukue wapi, amesema even though you are lost, anaacha hao wengine in a safe place, akuje kukutafuta wewe. After kukupata anakurudisha kwa wengine. He gathers you back. He unites you. Amen. So at the end of this service, nataka ujiulize, am I truly allowing the good shepherd to guide my life, or am I walking alone? Unatembea peke yako ama unatembea na huyu mchungaji mwema? Tumeona ukiwa na yeye, he protects you, he values you, he guides you, he restores you. Yani kila kitu unapata kwake. Amen. In Jesus there is everything. Even though utapitia temptations, that's only to strengthen your faith in him. Umwamini, ujue that everything you need, he has it and he will provide for it. Amen. So after this sermon, nataka kila mtu ile faith yenye ako nayo ikuwe imegrow yani akuwe in another level that anajua Yesu ako na kenye anahitaji. Usiache Yesu. Even though unaona hiyo kitu iko mbali, anakupitisha hapo ndo uipate. Anajua njia anakupeleka. Anakulinda. There is nothing wrong that will go that ukiwa na yeye kwa njia, anajua kila njia anakupitisha. He knows that it's safe for you. Amen. So kwa kila kitu unaendelea, even yani like throughout the weeks, throughout the years, unataka kuniambia vile kila mtu ako hapa, kuna mmepita kwa njia, si ndio? You have Jesus. Umeumia. You are a living testimony. Unaonyesha that he truly protects you. Hapa hakuna kitu yenye imeandikwa ni uongo. Everything is right. Amekulinda, amekuonyesha njia sahihi ya kupitia mpaka umefika kwa kanisa. Amen. Ukitoka asubuhi wewe unaomba, unamwambia akulinde. Hiyo njia yenye watu wengine wanapita, unasikia kuna mtu alikufa hapo, kuna mtu aliibiwa hapo, umepita uko salama mpaka umefika mahali ulikuwa unataka na umerudi. He guides you. Amen. He values you. Umeingia kwa Yesu, hajakuacha upotee. Even though unaweza backslide, but he still gives you hope that you can regain the level that you are na unaweza pita hapo. Amen. So sermon yangu inaishia hapa, even though it's short. I pray that God gives you hope and I believe that he will guide you, akupatie kila kitu unahitaji. Amen. Be blessed.